Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na nashukuru tena kupewa neema ya kuwa hapa ili tuzungumze neno la Mungu na tuendeleshe neno kama vile nilikuwa nimeambia.
Na lobi merci mpona kozwa ngolu oyo ya kozala awa
Najua kichwa cha neno kila mtu anakijua.
kosolola mpona liloba Nzambe mpe
Wakati nilikuwa nahubiri hapa nimesema kichwa cha neno kitakuwa,
ere nateyaki awa, nalobaki teme ezalaki,
nimewaambia siku nitarudia kuhubiri, nitahubiri kuhusu nini?
nalobaki jour na kozonga na kosola mpona nini.
Wakati nimekuwa hapa, ha?
Ere nazalaki awa
Ndio nimesema ya mahubiri niliyomaliza kilikuwa part 1, hii itakuwa part 2, siku nitarudia. So leo ni part 2. Na wangapi wanakumbuka kichwa cha neno cha mahubiri yaliyopita?
sikoyo partie oyo nakosolola eza deuxième partie. Eske bozokanisa oyo nateyaki?
Kichwa cha neno cha mahubiri yaliyopita,
Teme ya liloba oyo
msikae kwa YouTube. Amen. Mungu akubariki sana. Mpigie makofi. Kuko na wengine hawajasikia mpaka hivi. Kichwa cha neno ni kutembea na Yesu.
mpona kozwa na Yesu,
Kutembea pamoja na Yesu. Amen.
Kotambola elongo na Yesu.
Nikasema nimeona itakuwa ni vingi vya kuongelea.
Namonaki ekozala mingi mpona oyo tokosolola.
Kasema Mungu akinipa nafasi ya kuhubiri ndo tafanya maendelesho.
Nalobi jour nakozwa temps na kocontinue kosolola mpona yango.
Amen. Basi leo kichwa cha neno part 2 itakuwa ni kutembea na Mungu, lakini ni kujibu swali ambalo linatokea.
Lelo tokosolola mpona
Kisema kutembea pamoja na Mungu.
kotambola elongo na Nzambe.
Watu wengi wanasema haiwezekani.
Bato mingi balobaka ekosalama te
Hapa duniani mtu hawezi kutembea na Mungu
na se ya moi moto atambola elongo na Nzambe,
kwa sababu kuna majaribu mengi
mpo paza komekama ebele
na dhambi.
mpe masumu.
Wanasema dhambi, watu wanapofanya dhambi
Ere moto azosala masumu, bazosepela, bazoyoka esengo.
wanaenjoy, wanasikia raha. Kwenye dhambi kuna raha, ijapokuwa ni raha ya muda,
Na kati ya masumu bazalaka esengo, ata bongo ezalaka mwa elengi ata moke, eza mwa elengi ata moke,
ni raha ya muda kidogo, lakini kumfuata Mungu,
me kolanda Nzambe
hapo ndipo watu wanasema haiwezekani, kwa sababu wengine wanasema
ekosalama te. Bato mingi bazoloba
ukiwa na familia hauwezi kuenda mbinguni.
soki oza na libota okoki kokota na lola te, soki oza na mwasi okokota na lola te.
Ukiwa na mke hauwezi kuenda mbinguni. Wanamke wanasema ukiwa na mwanaume hauwezi kuenda mbinguni, hauwezi kutembea na Mungu.
Basi mpe balobi soki oza na mobali okokota lola te, okoki kotambola elongo na Nzambe te.
Wazazi wanasema
Baboti balobi soki oza na bana
ukiwa na watoto hauwezi kuwa unatembea na Mungu, watoto
Okoki kotambola na Nzambe te mpo bana bazosalisa yo masumu.
wanakufanyisha dhambi. Hao watoto yani ni jaribu.
Bana ebele eza ya komekama,
Watoto wanalalamika, yani wazazi nao ni shida.
bana bazoganga, baboti mpe mikakatano.
Ngoja ufike kwenye shughuli za maisha, watu wanasema hawezi kaenda mbinguni.
Soki okomi na kote ya libumu, ozoloba kokota kotambola na Yesu
Kutembea na Yesu ni kitu ambacho kinaonekana kwamba hakiwezekani, watu ndivyo wamesha chukulia.
ezomona lokola moto akokoka te.
Utakuwa unatembea na Mungu na hizi kazi zetu, haiwezekani unakuta umeshafanya dhambi bila kujua au hautaki.
Okotambola na ye ndenge nini na misala na biso oyo?
Lakini kama vile Paulo amesema, kile kizuri nisichotaka kufanya kinanitangulia mbele,
Okoki kosala lisumu sa koyeba. Po Polo alobi oyo nalingi nasala te, me ezoya liboso na ngai.
ndicho nafanya kile kibaya, lakini kizuri ninachotaka kufanya basi
Oyo mabe nalingaki nasala te nde nazosala, me malamu oyo nalingaki nasala, nazosala yango te.
nakikwepa hivyo. Lakini je, ni kweli kutembea na Mungu haiwezekani?
Eske eza solo kotambola elongo na Nzambe esalamaka te?
Basi kichwa cha neno tunasema kutembea na Mungu inawezekana. Amen.
Moto akoka te, me Bible elobi moto akokoka kotambola na Nzambe.
Unajua mtu anaposhindwa hakosa sababu, sababu zinakuwa nyingi, lakini leo tutaondoa hii sababu ya kusema kwamba haiwezekani kutembea na Mungu, kwa sababu yoyote wewe unaweza kuwa unajifikiria kwamba haiwezekani nitembee na Mungu kwa sababu moja, mbili, hii na hii, inawezekana.
Soki motu ye moko akwei, alobaka apesaka basujet ebele. Lelo tokosolola mingi mpona ndenge nini ekosalisa biso mpona kotambola elongo na Nzambe.
Amen. Basi jaribu kutumia muda na tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 5.
Il faut totala ta na biso mpona kotanga na Ebandeli na 5,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5.
na Ebandeli 5
Mwanzo sura ya 5, tusome mstari wa 18.
verset 5, chapitre 10.
Tuone, je, kweli haiwezekani kutembea na Mungu? Lakini inawezekana. Amen.
Tokotala soki ya solo moto akoki kotambola na Nzambe te.
Ukienda hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5, tusome tuanzie mstari wa 18.
Na Ebandeli 5,
18 panasema hivi: Yaredi akaishi miaka 162, akamzaa nani?
Ebandeli chapitre 5, obandi na verset 8
Henoko. Amen. Basi mzee huyu anaitwa Yaredi, alikuwa na miaka 62, amejifungua akazaa mtoto anaitwa, akamupa jina Henoko. Amen. Basi twende hapo kwenye mstari wa 21, na huyu Henoko ndo nataka tuzungumze. Na moja panasema hivi: Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela.
na 21.
Amen.
Amen.
Unapofika hapa unaelewa kwamba huu Henoko alikuwa binadamu, amezaliwa, baba yake alikuwa anaitwa Yaredi.
Soki okomi na place oyo okoyeba Enoko azalaki motu.
Amen. Basi na huyu Henoko naye akaoa akazaa mtoto akamuita Metusela.
Enoko abalaki, abotaki mwana, apesaki kombo na ye Metusela.
Hapa alikuwa na miaka 65, ni binadamu kama mimi na wewe. Amen. Tuendelee tusome.
Azalaki motu lokola biso kaka.
Henoko hapo 22:20 panasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300. Akazaa tena wana waume na wake. Alikuwa na watoto. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Amen.
Amen.
24, Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Henoko akaenda pamoja na Mungu.
Enoko alandaki nzela ya Nzambe.
Biblia, japokuwa alikuwa baba, Wa watoto waume, wa kiume na wa kike. Biblia haikusema kwamba alikuwa baba mzuri, alikuwa anashughulikia familia sana, alikuwa anahemea sana, alikuwa msomi, alikuwa tajiri.
Bible elobi te Enok azalaki papa ya malamu oyo azalaki motangi, azalaki mvama.
Lakini sifa hii ya Henoko, alitembea na Mungu miaka ngapi?
Me lokumu ya Enok ezalaki mpona atambolaki elongo na Nzambe.
Eti Henoko akaenda pamoja naye. Ilikuwa miaka 365. Ameishi miaka mingi mzee Henoko.
Enok atambolaki elongo na Nzambe 365.
Baada ya kutembea na Mungu, Mungu akamjivunia, Mungu akamwangalia, akaona Henoko
Apres kotambola na Nzambe nde Nzambe amikumisaki.
ametembea na yeye miaka mingi sana.
Mpona Nzambe atalaki Enok atambolaki elongo na ye bambula ebele.
Na Mungu akasema, Henoko, umefanya mazoezi ya kutosha ya kuishi mbinguni,
Mpe Nzambe alobi osali bambula oyo ekoki ya kokota na lola, okoki kokoba kovanda na kati ya mokili.
hauwezi kuendelea kuishi hapa duniani. Eti Mungu akamtwaa.
Nde yango wana Nzambe azwaki ye.
Henoko hakuona kifo.
Enok akufaki te,
Mungu amemwangalia.
Nzambe atalaki ye.
Henoko ameishi maisha yake hapa duniani kama mbinguni.
Enok avandaki na bomoi na ye na mokili lokola na lola.
Henoko ametembea na Mungu. Ndio sifa Biblia inatuambia.
Nde yango wana Bible elobi na biso,
Henoko alikuwa na baba yake amezaliwa, na yeye ameoa na akazaa. Alikuwa na shughuli za watoto.
Enok azalaki na papa na ye oyo abotaki ye, mpe ye mpe abotaki mpe bana na ye, abandaki kosalela bango lokola biso tozosalela mpona bana na biso.
Watoto alikuwa anawashughulikia kama nyinyi wazazi. Watoto, Henoko alikuwa na bibi, alikuwa na mke. Henoko alikuwa na familia, alikuwa na wandugu
Enok azalaki na libota na ye
kama mimi na wewe.
lokola nga mpe na yo.
Henoko, Biblia haisema alikuwa anacheza mpira sana, lakini Henoko ametembea na Mungu.
Enok, Bible elobi te oyo abandaki kobeta bale, Bible elobi nde abandaki kotambola na Nzambe.
Sisi wote tuko hapa duniani, tuna siku za kuishi hapa duniani.
Biso nyonso toza na se ya moi, toza na mikolo oyo ya kovanda na kati ya mokili.
Siku zikiisha,
Soki bambula na biso esili,
kuna msalaba wanakuwekea pale, wanakulaza.
nde bakotila yo liboso na yo ekulusu, balalisi yo.
Au kuna neno inasemwa pale, wanasema fulani maisha yake amesoma, akasomea Ubelgiji, akasomea Marekani, amewahi kuwa ministre, amewahi kuwa pasteri wa kanisa fulani, amewahi kuwa mwalimu.
Ubie bakotanga mwa liloba moko, balobi kingani bomoi na ye atangaki na Belgique, atangaki na Amerika, azalaki boye na boye, azalaki pastor ya église ya lingomba boye, azalaki motangisi.
Lakini Biblia baada ya Henoko kuhama akatoka hapa duniani, Biblia inasema Henoko alitembea na Mungu maisha yake, na sio siku moja, miaka 365.
Après Enok kobuta na likolo, Bible elobi Enok atambolaki elongo na Nzambe bomoi na ye mobimba, bambula 365.
Amen.
Amen.
Je, kutembea na Mungu inawezekana? Haiwezekani?
Eske kotambola elongo na Nzambe esalamaka ube esalamaka te?
Henoko ili watoto wake wakule na mke wake alikuwa anafanya kazi.
Tala Enok oyo mwasi na ye, bana na ye bazali bango nyonso bazosala misala.
Biblia haisemi kwamba hakukuwa anahudumia familia, alikuwa na watoto.
Ye azalaki na bana, ye mpe azalaki kosalela libota na ye.
Kuna wengine wamesema ukitaka kutembea na Mungu usiishi kwa hii dunia au usikae na watu wa jirani tu, ni jaribu.
Bamosusu bazoloba soki olingi otambola na Nzambe, kovanda na mokili te, kovanda na bato te, bavaze kaka eza kaka komekama.
Henoko alikuwa na majirani,
Enok azalaki mpe na bavoisin,
lakini Henoko alitembea na Mungu maisha yake yote ya miaka 365.
me Enok atambolaki bomoi na ye mobimba na Nzambe.
Hapa najua wengi kati yetu
Nayebi mingi na kati na biso,
kabla mkuje hapa Ulayani,
ava bokóma na poto,
mumekubaliwa kuja kama hivi, wanapowaitikia kuna semina wanawafanyisha,
bandimeli bino boya boye. Nayoki pazalaka mwa séminaire bokotaka,
si ni kweli?
Wanawaambia kule Ulayani maisha yako hivi, mtafanya hivi.
Bayebisi bino na poto vie eza boye, osala boye.
Sasa sijui wengine wanapewa na shindano, wanawaambia ukienda kule hautakiwi kugonjwa gonjwa haya magonjwa ya huku kwenu Afrika,
Bamosusu ntango mosusu bapesi bango bakisi, soki oke kuna kobelabela bamaladi na bino ya Afrika te, komema bamalaria te.
usipeleke malaria kule, sijui nini. Wakristo tuseme binadamu akiwa hapa duniani,
Bachrétien, moto soki aza na mokili
hapa ni sehemu
awa na se, bazobongisa biso,
tunatayarishiwa kwenda kwenye nchi ya raha na amani.
bazobongisa biso kokende na mboka oyo ya kimia mpe ya kitoko, ya esengo.
Sasa huko kabla uende, inabidi ufanye mazoezi ya jinsi wanaishi kule.
Sikoyo avant okota na mboka wana, il faut osala examen.
Kule hawachambani,
Kuna bafinganaka te,
kule watu hawana wivu,
kuna bayokela zuwa te,
kule watu hawarogane, kule watu hawatukane,
kuna basalaka kindoki te, babundaka te,
kule watu hawako wachoyo,
bato bapimelaka baninga te, bato bamimonaka te.
kule watu hawana kiburi. Biblia inasema shetani amekuwa na kiburi,
Bible elobi Satan nde moto ya komimona.
ikawa sababu yake ya kuangushwa. Ukifanya kiburi kule mbinguni unaangushwa, wanakutoa.
Soki na lola osali komimona, komilata, bakolongola yo mpe bakokweyisa yo.
Sasa Henok
Enok
akaishi maisha ya kujizoweza.
siko azalaki na vie oyo ya koyekola ndenge bavandaka na lola.
Alikuwa kwenye mazoezi ya jinsi wanaishi kule mbinguni, akawa anajilinda dhambi yoyote, akawa anajilinda chochote kinachomtenganisha na Mungu, akatembea na Mungu miaka 365.
Azalaki komibatela na masumu, abandaki komibatela na eloko nyonso oyo ekopengwisa ye komona Nzambe. Bambula na ye nyonso 365
Henoko akatembea na Mungu,
nde Enok atambolaki elongo na Nzambe,
na Mungu akamwangalia,
mpe Nzambe atalaki ye
wakampatia ushenti.
mpe apesaki ye diplôme.
Kifanya maupgifte mengi, mwalimu anaweza kuangalia akasema hivi uko duktiki.
Soki okutani na ba examen ebele,
Fanya pratique, wanakuangalia wanasema ya pratique wewe ni sawa, hivi nenda mkazi.
osali yango, bakoyebisa yo na ekole, ah, oza malamu. Soki osali stage, bakotala balobi, ah, yo ozwi na stage.
Mungu akawa anamwangalia Henoko miaka 365, maisha yake Henoko ametembea na Mungu, na Mungu akamjivunia akasema, Henoko, wewe kwa sasa unaweza ukaja ukaishi mbinguni bila tatizo,
Nzambe abandaki kotala Enok na bambula 365, bomoi na ye mobimba. Enok atambolaki elongo na Nzambe, mpe Nzambe amilataki mpo na ye. Alobi yo na sikoyo, yo kovanda na lola sans problème.
kwa sababu na wengine wanaishi hapa wako jinsi unavyoishi ndio hivyo, hautukane, hauibe, sijui dhambi yoyote.
Ndenge yo ozovanda na se ya moi, nde na lola bato baza ndenge wana. Yo osali lisumu moko te, yo ozotambola elongo na nga.
Henoko ametembea na Mungu. Na Mungu akamwangalia akasema, karibu,
Nde Nzambe alobi yaka,
unastahili,
ebongi na yo. Wow.
hautakiwe kubakia hapa.
Ebongi yo otikala na moi te.
Zile jaribu zote unazoona
Komekama nyonso oyo ozomona,
unazosema ndio hizo zinakusababisha wewe usifanye, usitembee na Mungu.
oyo ozoloba o ezosala yo kopengwama.
Lakini Henoko ameishi hapa duniani, akazaliwa kama wengine, akaishi maisha wengine, akafanya kazi, akaoa, akazaa na yeye watoto wake.
Mais Enok avandaki na se ya moi, abotami lokola biso, me asalaki mosala, abali, aboti.
Lakini Henoko alitembea na Mungu.
Me Enok atambolaki elongo na Nzambe.
Amen. Je, mimi na wewe tukitoka hapa duniani, kama wataandika maisha yetu watasema nini?
Sikoyo ngai na yo soki touti na mokili, soki batali bomoi na biso, bakokoma yango ndenge nini?
Ujiulize wewe ukitoka hapa duniani watasema kwamba na wewe unatembea na Mungu?
Omituna yo soki outi na mokili okei, bakoloba yo otambolaki na Nzambe.
Na kama si hivyo,
Soki eza bongo te,
leo ni siku ya kuondoa sababu hizo zinazosababisha usitembee na Mungu.
lelo eza mokolo ya kolongola ba mikakatano oyo ezosala yo otambola elongo na Nzambe te.
Unaviona kwamba ni hali ngumu, ni vitu vigumu, hauwezi kutembea na Mungu, lakini kwa miaka uko nayo haujaeneza hata 100,
Soki ozomona okokoka te, eza pasi, okoki kotambola elongo na Nzambe te. Na bambula oyo oza na yango, il faut otambola na Nzambe.
unapaswa kutembea na Mungu.
Henoko ameishi hapa duniani miaka 365, 365. Amen.
Enoko avandaki na moi 365.
Tusome kitabu cha Yuda. Wa Yuda wa kitabu cha Yuda sura ni moja, hiyo hiyo ya kwanza.
Tokotanga na Juda, Bayuda,
Yuda kitabu kidogo cha sura moja karibu na kitabu cha mwisho kinaitwa Ufunuo wa Yohana, vinafuatana na kitabu kina sura moja ambacho ni cha Yuda.
totangi na Yuda chapitre 1, totangi na Yuda,
Wanasema ni waraka wa Yuda sura ya kwanza.
Yuda 1,
Tuanzie mstari wa 14
tokobanda na 14.
tusikie Biblia inasemaje, ikiwezekana tufikishe hata 16 basi. Tuanzie 14, mstari wa 14 verse 14, panasema na Henoko, na ni ule ule tuko tunaangalia maisha yake. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu, ni mtu wa saba hapa duniani baada ya Adamu, alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema. Kumbe sasa Henoko alikuwa na nabii.
Siko Enoko azalaki prophète.
Amen. Alikuwa na nabii.
Enoko azalaki prophète.
Bwana akasema sasa hivi, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za mpotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. 16. Watu hawa, huu ni unabii wa Henoko ametoa. Watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyananena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya fedha, ya faida. Amen. Huu Henoko, mimi nilipojua kwamba ameishi hapa duniani na sifa yake ni kwamba ametembea na Mungu miaka 365.
Enok nayebaki avandaki na moi mpe na lokumu na ye ndenge atambolaki elongo na Nzambe bambula na ye mobimba.
Kitu chenye nimefanya, nimetafuta kumjua zaidi Henoko.
Nalingaki nayeba ye na mozindo.
Sijui niseme hivi kwa sababu Henoko alikuwa nabii mkubwa mkubwa kabisa,
Enok azalaki prophète ya monene.
kiasi kwamba Henoko ana kitabu katika vitabu vilivyotengwa,
Enoko na kati ya ba livre oyo batiaki na Bible te.
havikuwekwa kwenye Biblia. Lakini ujifikirie, afadhali wamejifikiria wakiweke mwa Biblia, lakini wakakitoa mwa Biblia. Na kile kitabu nikakisoma, nimekisoma, ametoa unabii. Yaani alikuwa nabii kabisa, ambaye sio yule anakwambia pokea makontena.
Natangaki book, livre moko oyo bakomaki mpona Enok, mpona ndenge azalaki prophète monene monene.
Alikuwa nabii ambaye ameonyeshwa vitu vikubwa sana, mambo ya ajabu. Kitabu kile nimekisoma nikakuta Henoko alikuwa na maisha kabisa ya kutembea na Mungu.
Na livre oyo natangaki, Enok azalaki na bomoi oyo ya kotambola elongo na Nzambe.
Kweli wametembea na Mungu.
Ya solo atambolaki na Nzambe.
Na unajua wakisema mnatembea wewe na fulani, maana yake mnaongea.
Oyebi soki balobi otamboli na kingani, elakisi ozosolola.
Henoko kwa kutembea kwake na Mungu kweli wameongea.
Ya solo Enoko basololaki na Nzambe.
Ameongea na Mungu mambo mengi tena makubwa.
Asololaki na Nzambe makambo ebele mpe ya minene.
Najua mnasoma vitabu vingi, ukibahatika kile kitabu kisome cha Henoko.
Nayebi botangi ba mikanda ebele.
Yaani utaona kwamba Henoko alikuwa nabii kabisa, alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa anaongea na Mungu,
Soki botangi mpo na Enok, bokomona ndenge azali camarade, moninga ya Nzambe, ndenge bazali kosolola na Nzambe mpe kosolola makambo ya minene elongo na Nzambe.
na wameongea mambo tena makubwa kabisa na Mungu. Amen.
Amen.
Ukitaka kutembea na Mungu lazima utakuwa na mawasiliano na Mungu.
Soki olingi otambola elongo na Nzambe, il faut ozala,
Hamwezi kutembea na mtu bila kuongea. Unapotembea na mtu mnaongea, mnaulizana maswali naye anakujibu.
soki ozotambola na mutu, il faut osololaka na ye. Okotuna ye mituna mpe ye apesi yo eyano.
Unamuomba ushauri naye anakupa ushauri.
Soki
Henoko ametembea na Mungu na wameongea.
olingi apesa yo toli, ye mpe akopesa yo.
Kile kitabu cha Henoko nimekisoma, utajiona kwamba Henoko kweli amekaa na Mungu, wakatembea naye, wakaongea.
Nde livre oyo ya Enok, soki otangi yango, okomona Enoko ya solo atambolaki na Nzambe, asolaki na Nzambe.
Mungu amemuonyesha mambo ya ajabu, kwa sababu hakiko mu Biblia.
Nzambe alakisaki ye makambo ya minene.
Sitakawia kwa hapo na sitaongea mengi kuhusu kitabu.
Po livre wana eza na Bible te, me soki oluki yango okomona.
Amen. Tusome kitabu cha Wahebrania
Totanga na ba Hébreux 11
11 mstari wa 5. Wahebrania 15,
na chapitre 5.
Wahebrania 15
Hébreux 11,
11. Asante sana. Ndiyo.
Hébreux 11, 5.
Wahebrania ni mstari wa 15. Na tuanzie mstari wa 10 na Wahebrania 11, tuanzie mstari wa 5.
Hébreux 11, 5.
Mstari wa 5 panasema, Waebrania 11 mstari wa 5 panasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Baada ya kuhamishwa, unaona jinsi jina lake linarudia kwenye Biblia.
Après ko
Hapa ni Paulo, naye alikuwa anashuhudia, anawaambia watu kwamba hii dunia
wana eza Paul oyo abandaki koyebisa mpona na mokili.
kuna wengine wamewahi kuishi hapa.
Bazalaki bato mosusu na kati ya mokili.
Ndugu zangu, hamuko wa kwanza.
Bandeko na nga, boza ya bato ya liboso te.
Na kuna mtu alikuwa anaitwa Henoko, na huyu ametembea na Mungu na hakuwa malaika, alikuwa binadamu kama sisi, na akatembea na Mungu miaka 365.
Bazalaki mutu babenge Enok, ye atambolaki elongo na Nzambe. Ye azalaki angelu te, azalaki mutu lokola biso. Mpe atambolaki elongo na Nzambe bambula 365.
Eti kabla ya hayo ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Avant ya makambo wana, bapesaki témoignage na ye ndenge abandaki kosepelisa Nzambe.
Unaona, ukiingia kwenye Biblia kuanzia mwanzoni jina lake linarudia.
Soki otangi na Bible depuis ebandeli, nkombo na ye ezoya kaka Enok.
Alikuwa na hii sifa kwamba Henoko anampendeza Mungu.
Nde elakisi azalaki na lokumu ya kosepelisa Nzambe makasi.
Amen.
Amen.
Je, na wewe unampendeza Mungu?
Eske yo ozosepelisa Nzambe?
Je, na wewe unampenda Mungu?
Eske yo ozolinga Nzambe?
Tunapozungumza kupenda Mungu kuna kuja
Soki tosololi mpona kolinga Nzambe,
explication nyingi tofauti tofauti.
bayakaka mituna ebele mpe eyano ebele.
Kila mtu anaelezea ule upendo anavyompenda Mungu.
Mutu na mutu akopesa eyano na ye ndenge ye moko azolinga Nzambe.
Lakini Biblia inasema umupende Mungu wako na moyo wako wote na akili yako yote.
Me Bible elobi linga Nzambe na yo na motema na yo mobimba, na mayele na yo nyonso.
Usimlinganishe na kitu chochote.
Kotia ye na eloko,
Usijichongee hata sanamu yenye inafanana naye wewe uiabudu kwamba ni Mungu.
kokanisa ye na eloko mosusu te. Kosala eloko oyo, ekeko oyo yo
Lakini
kotia esika na ye te.
kuna watu wanaweza wakaipenda mbingu
Me paza bato bakoki kosepela bakota lola
na wanaweza wakasema mimi natumikia mbingu.
mpe balobi o ngai nazosalela lola.
Yaani hata kuipenda mbingu kuliko Mungu ni kukosea.
Soki ozolinga lola koleka Nzambe, osali lisumu.
Je, unampenda Mungu?
Eske olingi Nzambe ou bien olingi lola?
Unapenda mbingu? Kwa sababu hakuna mbingu bila Mungu.
Lola ekoki kozala te sa Nzambe.
Pale mbinguni kuna utukufu ambayo
Na lola paza lumière
unatoka kwa Mungu.
oyo pole euti epai ya Nzambe.
Ule Mungu na uungu wake Ndio unafanya mbingu pakuwe mbingu mbinguni.
na bonzambe na ye nde ezosala lola ezala lola.
Sasa mpende Mungu na moyo wako wote na akili yako yote.
Sikoyo linga Nzambe na
Mungu kwanza mbele ya vitu vyote.
motema na yo mobimba mpe na bomoi na yo nyonso. Tia Nzambe liboso ya biloko nyonso.
Mungu ametupatia mfano wa upendo.
Nzambe apesi biso ndakisa ya bolingo.
Akatoa mtoto wake wa pekee
Apesaki mwana na ye
ambayo alikuwa naye kwa sababu ya kutupenda.
liboso oyo ye moko azalaki elongo na ye po bolingo.
Je, wewe
Sikoyo
kile kitu chako cha pekee unachokipenda unaweza ukakitoa kwa ajili ya Mungu?
eloko na yo oyo eloko na yo oyo yo moko olingaka na yango, eske okoki ko
Kile kitu unachokipenda sana kabisa unaweza ukakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu unampenda.
eloko oyo moko olingi okoki kobimisa yango mpona lokumu na Nzambe, mpona yo olingi Nzambe lokola bolingo oyo Nzambe alakisi biso.
Huyu ndio upendo Mungu ametuonyesha. Na Mungu amemwambia Ibrahimu, kama unanipenda namtaka Isaka.
Nzambe ayebisi Abraham, soki olingi nga.
Amen.
Amen.
Je, Isaka wako uko tayari kumpatia Mungu?
Sikoyo oza prêt mpona kopesa Nzambe bomoi na yo?
Kile kimoja chenye uko nacho unaweza ukakitoa kwa ajili ya Mungu?
Eloko oyo moko oza na yango okoki kopesa yango mpona Nzambe?
Biblia inatuambia kwamba kuna kijana alikuwa ni tajiri.
Bible elobi bazalaki
Amemsogelea Yesu Kristo akamwambia,
mutu moko azalaki na bozwi, akomi penepene ya Yesu, ayebisi ye, nasali nyonso,
nimeyafanya yote, mimi naona niko tayari. Nafikiri naye alikuwa anataka kuenda kama Henoko.
namoni naza prêt. Ye mpe akanisaki akokende lokola Enoch.
Akasema, nifanye nini nione ufalme wa mbinguni?
Atuni Yesu, nasala nini mpona nakota na bozwi ya lola?
Eti Yesu akamwambia, nenda uzishe vitu vyote uko navyo,
Yesu ayebisi ye, kende oteka biloko nyonso oyo oza na yango,
na sio kuviuzisha tu, kisha pesa zijae mifuko na mabanki.
mpe koteka nyonso te,
Akamwambia condition, pesa zote utapata mwa vile vitu, kawagawie wa maskini.
kotia bambongo na yo na bakonte te, mbongo nyonso kozwa na biloko wana, kende opesa babola.
Je, unaweza kuifanya kwa ajili ya Yesu?
Sikoyo okoki kosala yango mpo na Yesu, mpo na Nzambe okosala biloko wana.
Kwa ajili ya Mungu? Eti kijana alipoyasikia hayo alikuwa amwambia, mimi vingine vyote nafanya, lakini akamwambia yeye, akamwambia
Siko mozwi wana ere ayokaki makambo wana, ayebisi makambo nyonso nasali. Me Yesu atali alobi, ah, sikoyo yo olekisi mpe.
hapo sasa wewe hatutaelewana. Eti kijana amerudia nyuma, anahuzunika kwa sababu zile mali zake alikuwa amezipatia upendo ambayo angepatia Mungu.
Jeune wana azongi na nsima mpe na koyimayima mpo atalaki bozwi na ye. Bolingo na ye nyonso atiaki na bozwi na ye. Sikoyo azalaki kopesa Nzambe te.
Upendo wa kumpenda Mungu ni upendo ambayo unajisikia kwamba hakuna chochote.
Bolingo oyo ya kolinga Nzambe, il faut bolingo oyo koyoka eloko moko te.
Biblia inasema kitu gani kitakachotutenganisha na upendo wa Mungu?
Bible elobi nini oyo ekokabola biso na bolingo na Nzambe?
Ni nini?
Eza nini?
Je, ni njaa? Ni kuteswa?
Eske nzala? Eske konyokwama?
Kitu gani wewe kitakutenganisha na upendo wa Mungu?
Nini oyo ekokabola yo na Nzambe?
Kitu gani wewe kinaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu?
Nini oyo ekokabola yo na Nzambe?
Eti kijana akarudia nyuma na huzunika, akasema, bora huo ufalme wa Mungu niupoteze kuliko hizi mali zangu.
Siko jeune wana azongaki na nsima na koyimayima. Eza malamu nazanga bokonzi wana lola olie nateka biloko na ngai nyonso.
Akahuzunika, akasikia huzuni.
Ayokaki pasi na motema.
Kitu gani Mungu anaweza kukuomba leo wewe ukakataa kukipana kwa sababu unakipenda sana?
Nini oyo okoki bayebisi opesa yo olingi yo te?
Biblia inatuonyesha watu walikuwa wanatoa sadaka.
Bible elobi bato oyo babandaki kopesa mabonza.
Kulikuwa mzee mmoja alikuwa na senti moja moja tu,
Mobola oyo azalaki na
kwa kuwa wengine ni matajiri, wana fedha, dhahabu, wanakuja kupana,
un centime. Bamosusu bazalaki bavama, bamosusu bazalaki na ba argent, ba or, ba diamant,
wanajinyangua, wengine wanazionyesha, sisi bosi wa tajiri, kutoa sadaka anadimbukiza hivi.
bazomema yango likolo. Biso toza bamvama. Ake kopesa mabonza, abwaki kaka bamona ye.
Lakini mzee alikuwa na ile senti moja
Me paka oyo, mobola oyo azalaki na 1 centime,
ya pekee.
1 centime kaka ya pamba.
Mungu anataka hiyo Isaka yako ni nini? Huo Isaka unaopenda sana.
Nzambe asengi
Mzee Isaka wake alikuwa ni ile senti moja, ndio tegemeo yake,
libonza oyo moko olingaka mingi. Me mobola oyo azalaki kaka na 1 centime nde nyonso na bomoi na ye.
ndio itamsaidia kuishi ile senti, anunue chakula, sijui akigonjwa anaweza kalipa kwa mganga.
Ntango mosusu alingaki asomba bilei, ntango mosusu elingaki efutela na hôpital.
Yesu amewaangalia wote akawaambia, huyu mzee ametoa vingi kuliko nyinyi, kwa sababu nyinyi mna vitu vingi sana.
Yesu atalaki bango nyonso, alobi oyo mpaka oyo apesi mingi koleka bino, po bino boza na biloko bozwi ebele.
Hamungetoa hata hii tu, mungetoa hata zaidi hapa, mungetoa bila majivuno.
Bino bolingaki bopesa oyo te, bolingaki bopesa ata ndako mobimba etondi.
Lakini huyu ametoa ile moja alikuwa nayo tu.
Me oyo apesi oyo nyonso azalaki na yango.
Mungu atusaidie.
Nzambe asalisa biso.
Ndipo Mungu Yesu akaongea na Petero.
Nde Yesu asololaki na Pierre.
Petero akamwambia, lakini Yesu, tuzungumuze kwa ukweli kama wanaume.
Nde Pierre ayebisi ye, Yesu, tosolola lokola bamibali.
Hivi sisi
Sikoyo
kweli sisi tumekuwa tumeoa, hatuko wa vijana, tuna watoto.
biso tobalaki, toza na bana,
Tulikuwa na vyombo tunavua samaki,
tozalaki na babwato na biso ya kopeshe,
tunakula mkeke wa fresh na ugali toka kwenye maji, tunakaranga, tunakula, tunaenjoy maisha na mke na watoto na nyumba tunazo, tuna wandugu.
tobandaki kolia bambisi ya kitoko kitoko, tobimisika mbisi na mai kaka tolambi tolie, mpe toza na mabota.
Tumeviacha tukakufuata wewe,
Totiki nyonso, tolandi yo,
hatukujibakizia kitu chochote.
totikali na eloko moko te.
Maisha yetu yote tumekupatia, tukayaacha nyuma vyote tukakufuata.
Bomoi na biso nyonso topesi yo, totikaki makambo nyonso na mokongo, tolandi yo.
Je, utatulipa nini?
Sikoyo kofuta biso nini?
Na Yesu akamwambia, umeuliza swali nzuri Petro,
Yesu ayebisi bango. Mpe Pierre, otuni motuna malamu,
sababu umefanya kile kinachostahili, umeonyesha upendo wa kweli, upendo wako uko kwangu.
mpo bosali oyo ebongi, bolakisi bolingo ya solo, bolingo na yo eza epai na ngai.
Maana Biblia inasema msivipende hii dunia, msipende vitu vya dunia hii, msiipende dunia na vitu vyake.
Mpo Bible elobi komilinga te, bolinga mokili na biloko na yango te.
Akasema Petro, wewe hiyo ndo hatua inayostahili ya kuacha vyote kwa ajili yangu.
Alobi
Na hakuna mtu wowote ambaye ameacha mke, watoto,
oyo atikaki mwasi na ye, mwana na ye,
wandugu, manyumba ambayo hatavilipwa.
ba famille na ye, ndako na ye, akozanga kofutama.
Atalipwa tena mara nyingi, na zaidi ya hapa atapewa na uzima wa milele.
Bokofutama koleka, mpe bokozala na bokonzi ya libela na libela.
Amen.
Amen.
Sema huo ndo upendo. Hakuna kitu kingine umepatia nafasi kubwa kuliko upendo ambao unapaswa kupenda Mungu. Kuna watu wengi leo unaweza kuambia Mungu anakutaka, au Mungu anamwambia mimi nataka uende unitumikie hapa.
Baza bato mingi soki oyebisi bango Nzambe alingi yo, ubie Nzambe alobi ngai nalingi yo osalela ngai, akoyebisa Nzambe ah, mpona boye te.
Wasema hapana, kwa sababu ya hiki. Utaenda nyuma na nungunika kama ule kijana.
Yo kozonga na nsima ozoimaima lokola jeune.
Tasema tupendane kwa vingine, lakini hapa
Okoloba ah, tolingana na Nzambe na biloko mosusu mpe na bozwi na ngai te.
silete mapenzi hapa. Tuongee vingine, lakini hapa usiongee.
Tosolola makambo mosusu me kosolola kote ya bozwi na ngai te.
Siku nyingine Petero,
Mokolo mosusu Pierre,
baada ya Yesu kuwapatia chakula
après Yesu kopesa bango bilei, bato
watu, kaombea samaki na mikate wakakula na kusaga wakaachia
mpona mbisi na mapa,
watu, kuliko wabakiane na Yesu waendelee kusikiliza na neno la uzima, wakule chakula cha kiroho.
olie bato batikala elongo na Yesu, bakoba koyoka liloba Nzambe.
Wakasema tunashiba hivi, asante Yesu, tutaonana siku nyingine.
Après kotonda mabumu, balobi merci Yesu, tokomona na mokolo mosusu.
Wakaenda.
Bakei bango nyonso.
Watu wakakuja wakamwambia Yesu, Watu wako wanaenda na hujahubiri,
Bato baye kotuna Yesu. Sikoyo bato bazokende, yo ozoteya.
wape na neno, washa injili. Yesu akamwambia, lakini je, na nyinyi mnataka kuniacha nibakie hapa peke yangu?
Yesu ayebisi bango. Sikoyo bino, Yesu atuni bango, bino mpe bolingi botika ngai natikala ngai moko?
Eti Petro akamwambia,
Pierre alobi na ye,
tukuache twende kwa nani?
sikoyo totika yo tokende epai ya nani mosusu?
Mbona kwako ndo kuko maneno ya uzima.
Epai na yo nde paza liloba ya bomoi. Amen.
Tukuache twende kwa nani?
Totika yo tokende epai ya nani?
Henoko maisha yake yote akatembea na Mungu.
Enok bomoi na ye mobimba atambolaki elongo na Nzambe.
Ifike siku moja waseme Gilbert naye ametembea na Mungu.
Ezala mokolo moko baloba Gilbert mpe atambolaki elongo na Nzambe.
Alikuwa anatembea na Mungu. Na wewe waseme ulikuwa unatembea na Mungu.
Yo mpe baloba otambolaki elongo na Nzambe.
Tusimwache Mungu, tuzidi kutembea na yeye.
Totika Nzambe te, tokoba kotambola elongo na Nzambe.
Petro akasema, tukuache twende kwa nani?
Pierre alobi totika yo tokende epai ya nani?
Kwako ndo kuko maneno ya uzima.
Epai na yo nde paza liloba bomoi. Amen.
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Tokende epai ya nani soki eza epai na yo te?
Twende, twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Baba kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Tumulilie nani sisi kama si wewe?
Kweli, haleluya.
Tumulilie nani Mungu kama si wewe?
Tolela nani lisusu soki Yesu te?
Twende, twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Baba kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana Twende kwa nani Mesia kama si kwako?
Si kwako. Twende kwa nani Baba kama si kwako?
Twende kwa nani Yesu kama si kwako? Twende, twende kwa nani
Twende kwa nani Baba kama si kwako?
kama si kwako?
Twende kwa nani Yesu kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana zaidi yako? Twende kwa nani Bwana zaidi yako? Twende, twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Amen.
Amen.
Tuombe Mungu atutie nguvu na uwezo.
Tosambela. Nzambe apesa biso makasi,
Na tuombe Mungu atusamehe dhambi zetu
mpe Nzambe alimbisa masumu na biso
kama tumeteleza tukaacha kutembea na Mungu.
soki tokwei,
Tuombe Mungu aturudilie.
totikaki kotambola na Nzambe. Tosambela Nzambe azongela biso.
Mwambie Mungu, nirudilie, nataka kutembea na wewe maishani mwangu.
Yebisa Nzambe, papa azongela nga bambula oyo nyonso natikala na yango, natambola elongo na yo.
Hii miaka inayobaki nitembee na wewe. Kuna miaka inayopita nimeteleza, nimeanguka nikakuacha, lakini nataka maisha yangu yanayobaki nitembee na wewe, nikawe na ushuhuda mzuri hapa duniani, nitembee na wewe.
Bambula elekaki nakweyaki, sikoyo bomoi na nga oyo natika na yango natambola elongo na yo, nazala na témoignage malamu na se ya moi.
Omba, mwambie Mungu, Mungu asikuache, Mungu akurudilie, Mungu awe pamoja nawe maisha yako yote.
Yebisa Nzambe, Nzambe atika yo te, azongela yo. Nzambe azala na elongo na yo bomoi na yo mobimba.
Na kwa nini usiwaombee watoto wako, usiombee wazazi wako, nao watembee na Mungu?
Sambela mpona bana na yo, sambela mpona mabota na bino nyonso etambola na Nzambe.
Ombea na mke wako na mume wako, ombea wandugu yako nao ambao wako mbali na Mungu.
Bondela mpona mobali na yo, mwasi na yo,
Mungu awasaidie nao waweze kutembea na Mungu.
baboti na yo batambola elongo na Nzambe.
Hakuna kwingine kuko maneno ya uzima ambayo si kwa Mungu.
Moko te oyo aza na bomoi ya kimia soki Nzambe te.
Tunamkimbia, lakini hakuna kwenye tutakapokimbilia.
Soki tozokima ye, tosali erreur.
Kwa Mungu tu ndo kuko maneno ya uzima, ndo kuko maji ambayo yanaweza kumaliza kiu.
Epai na Nzambe nde paza nyonso, nde esika na ye paza mai oyo ekokitisa biso posa.
Amen. Tuombe.
Mungu Baba, tunakushukuru na tunanyenyekea.
Nzambe na biso ya likolo, tokumisi yo Papa, mpe tokiti na makolo na yo Papa.
Tunaanguka chini Mungu, tunapiga kifudifudi mbele yako. Mungu, tupotee, lakini wewe uonekane.
Limbisa Papa, biso tobunga, yo omimonisa Papa.
Majivuno yetu yapotee, uonekane. Mungu, kujigamba kwetu, dhambi tunazotenda, vyovyote tunavyojivunia hapa duniani vipotee.
Sala lokola yo moko olingi osala Nzambe. Papa, salela biso ngolu na yo Papa.
Mungu, tunakuweka mbele, tunakutanguliza mbele ya kila siku ya mchana na usiku.
Kotika biso te tobunga, kotika biso te tokweya, kotika biso te molili elata biso te Papa.
Wewe tu Mungu uwe mbele katika maisha yetu.
Tolingi yo moko kamba biso Nzambe, kamba Nzambe na biso, yo nde mokonzi ya biloko nyonso, yo nde mokonzi oyo totilaka elikya epai na yo.
Tunakualika turudilie kuwa nasi, tushike mkono, tembea nasi. Mungu, hakuna kwingine tunaweza kukimbilia ambayo si kwako, hakuna zaidi kama kwako.
Simba biso loboko, totambola elongo na yo Papa. Toza na esika mosusu oyo tokokimela eza te soki eza epai na yo te Nzambe.
Tunataka kubakiana na wewe, kuwa nasi, tembea nasi, kaa nasi, lala nasi kwenye manyumba, kwenye tunapokuwa, kuwa nasi kazini, kuwa nasi kwenye vyombo vya usafiri,
Salela biso bikamwa, zala elongo na biso Papa, tambola elongo na biso, lala mpe lamuka na biso Papa, lala elongo na biso, lamuka mpe na biso, zala na biso na bomoi na biso nyonso. Kamba biso Nzambe, kamba biso Papa.
katika jina la Yesu.
Oh Yesu Kristo, oh Papa, salela biso bikamwa, salela bana na biso bikamwa, salela bango Papa.
Naombea kanisa, kina mama, kina baba, wa vijana na watoto. Mungu uwe nao maisha yao, uwe nao, uwe mlinzi, uwe msaada kwao, uwe kimbilio wakati wa shida, wakuone wewe tu.
Ngolu na yo ekitela libota na biso, bamama na biso, bapapa na biso, bana na biso. Oh Yesu Kristo, sala bikamwa na.
Lakini wewe maana una maneno ya uzima. Tukienda kwa wengine wanatuvunja moyo, lakini wewe maana una maneno ya uzima. Twende kwa nani? Nani Yesu, maana wewe maana una maneno ya uzima. Yesu ni ngao yetu, uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida. Yesu ni ngao yetu, uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida. Sisi twakujua yetu, Yesu uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida. Tukiumizwa tunarudi kwako Yesu, maana wewe msaada wetu. Tujaribiwapo, tupitiapo magumu, Yesu wewe, maana wewe msaada wetu. Tukiwa na shida, tupitiapo mateso, Yesu wewe, maana wewe msaada wetu. Tukiwa na njaa unatushibisha Yawe, maana wewe, maana wewe msaada wetu. Yesu ni ngao yetu, uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida. Yesu ni ngao yetu, uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida. Hakika ni ngao yetu, uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida. Wewe ni kimbilio letu, ni msaada pekee wakati wa shida. Haleluya. Tukiumizwa tunarudi kwako Yesu, maana wewe, maana wewe msaada wetu. Tukiwa na dhiki tukosapo tumaini, Yesu wewe, maana wewe msaada wetu. Tukiwa Na shida tupitiapo mateso, Yesu we.
Maana wewe msaada wetu.
Tudharauliwapo, tuchekwapo na dunia, Yesu we.
Maana wewe msaada wetu.
Yesu ni ngao kwetu, uzima, faraja,
Ni ngao yetu, uzima wetu, faraja yetu wakati wa shida.
Hakika ni ngao kwetu, uzima,
Ni ngao yetu, uzima wetu,
faraja,
faraja yetu wakati wa shida.
Yesu ni ngao kwetu, uzima,
Ni ngao yetu, uzima wetu,
faraja,
faraja yetu wakati wa shida.
Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni magonjwa? Je, ni dhiki? Je, ni umasikini? Hapana. Oh, sitarudi nyuma mimi, nitasonga mbele, maana Bwana yupo nami, nitashinda. Huzuni na tabu zote zinipatazo mimi, hazitonitenganisha na upendo wa Mungu. Sitarudi nyuma, nitasonga mbele, maana Yesu yupo nami, nitashinda. Huzuni, tabu, shida zinipatazo mimi, hazitonitenganisha na upendo wa Mungu. Mimi
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nitafakari uzuri wake
marafiki wanitenge.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nitafakari uzuri wake
Wachumba waniache.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nitafakari uzuri wake
Dunia inicheke.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nitafakari uzuri wake
Nionekane mshamba mie.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nitafakari uzuri wake
Ndugu wanitenge.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nitafakari uzuri wake milele.
Paulo akasema, japo utu wangu wa nje unaharibika na kuchakaa, lakini moyoni mwangu nina furaha kwa sababu utu wangu wa ndani unaimarika.
Tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, tutafakari uzuri wake
Dunia na ipite.
Tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, tutafakari uzuri wake
Magumu yatusonge.
Tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, tutafakari uzuri wake
Kanisa tutakaa.
Tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, tutafakari uzuri wake
Yesu atukute.
Tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, tutafakari uzuri wake milele. Tutakaa nyumbani mwa Bwana
Hapa kusubscribe na Bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Ee Yesu, tusaidie wanao tunapopitia magumu na shida, tutambue bado Mungu anatuwazia mawazo mema wakati wote.